Kwanza kabisa nikisema mimi kama Msuva, kwanza namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kuwepo hapa, lakini pia namshukuru Mungu huko nilipotoka, maana safari haikuwa ndogo, ilikuwa kubwa kidogo, lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nilipo. Lakini cha pili ningeweza kusema ni furaha pia kuwepo timu ya taifa kujumuisha. Kwa siku kadhaa za michezo ya nyuma ambayo imepita sikuwepo, lakini sio kwamba sikuwepo kwa sababu no, nilikuwa kwenye timu lakini sikuwa na wenzangu. Ila kwenye timu nilikuwepo ila sikuwa na wenzangu. Imechezwa michezo minne nyuma. Ya, kama sikosei michezo minne ambayo hiyo michezo mimi sikufanikiwa kuwepo. Mwalimu alichagua wachezaji, lakini katika kuchagua mimi sikuwepo, lakini nilikuwa na sababu zangu na yeye pia tulikuwa tushaongea. Sababu za timu yangu ile mpya ilikuwa bado kuna baadhi ya vitu vilikuwa havijakamilika. Inaonekana bado Watanzania wengi walikuwa hawafahamu nini kinaendelea, kwa nini Simon hayupo timu ya taifa, lakini mimi always mara nyingi nakuwepo timu ya taifa. Hiki kipindi nilikuwa sikuwepo kwa sababu ya majukumu ya ile timu yangu mpya, kuna vitu vilikuwa lazima vikae sawa niende. Kwa hiyo mwalimu tuliongea na akaniambia na akaniruhusu, nafikiri ni wakati wako sasa wa kutulia na timu, ukisha seto nitakujumuisha na wenzako. Kwa hiyo tulikuwa tuko pamoja, tunawasiliana muda wote. Na kikubwa kwa sasa hivi tuna focus na michezo ambayo iko mbele yetu miwili ambayo ni final. Kwetu sisi ni kama finali. Na sio sisi, hata wao pia ni finali kwa upande wao, lakini hasa Guinea. Naona Guinea kama yeye ndo kama ana nafasi zaidi kuliko Ethiopia. Kwa upande wangu mimi ninavyoona katika group letu linavyosema. Ila naweza nikasema sisi Tanzania huaga mara nyingi African, yani zote AFCON zote tulizocheza, tulizoweza kufuzu. Tulifuzu katika mazingira ambayo nahisi yako the same thing, yani yanafanana fanana. Magumu, hatupiti kirahisi rahisi dakika za. Kwa hiyo naamini pia Mungu ana makusudio yake mpaka palipotufikisha. Maana tusilalamike kwa nini hatukuwa bana pointi 9, 10 toka huko, lakini Mungu pia ana makusudio yake. Mimi nafikiri tunatakiwa tujipange kwa hizi siku chache ambazo tuko nazo, tuweze kufanikisha swala letu, lakini pia tuna ndoto ya kufuzu tena kwa mara nyingine. Nafikiri ni mara tatu tunaenda, mara tatu au mara nne. Yeah, mara tatu mfululizo kwa sisi ya. Kwa hiyo tuna kiu, kiukweli tuna kiu, na Watanzania sio sisi pekee yetu, Watanzania pia wana kiu. Hata bila kumsahau rais wetu pia anajitahidi kutupa support kiukweli, anatupa support na mara nyingi kila mechi huwa hata kama hatakuwepo anajitahidi, anapigaga simu tukiwa vyumbani, ya, anatupa sana hope. Kwa hiyo na sisi pia hatuhitaji kumwangusha, tunahitaji kupambana pia kwa ajili yake. Na serikali yake pia kwa ujumla inampa support na inatupa support pia sisi wenyewe wachezaji. Kwa hiyo nafikiri kila mchezaji anafahamu umuhimu wa hii michezo na wanajua nini tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kiukweli, tumejipanga vizuri kwa hizi siku chache ambazo tunatakiwa tufanye mazoezi, tujiandae ili tuweze tukacheze mchezo wetu wa kwanza ambao utaonesha taswira ya mchezo wa pili ambao utakamalizia nyumbani tarehe 19. Hicho ndo kikubwa zaidi, lakini kuna baadhi ya vitu vingine vimekaa kiufundi, siwezi kuviongea. Nafikiri kwa upande wa technical bench wanafahamu nini cha kufanya kwa upande wao kwa hizi siku chache ambazo zimebakia, kwa sababu hatuna muda tena wa kuanza kusema labda tunatengeneza hichi tunatengeneza hichi, ila wao wanajua nafasi yao, wanajua nini wafanye, wanajua kila mchezaji wamchezeshe katika kipindi gani na kwa wakati gani ambapo wanahisi wataona ule msaada wa ule mchezaji. Sisi unajua, sisi kama wachezaji kwanza, kama ulivyo mention hapo, wachezaji ambao tuko